Akizindua Jukwaa la Kodi na Uwekezaji kwa mwaka 2024 kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip Mpango amesema serikali inatoza kodi na kutafuta mikopo na misaada kwa ajili ya kugharamia uendeshaji wa serikali na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Wafanyabiashara na wawekezaji wamekuwa wakilalamikia mambo kadhaa yakiwemo utitiri wa kodi, tozo na ada, sera za kodi zisizotabirika, viwango vya juu vya kodi, lakini pia rushwa, makadirio ya kodi yasiyoakisi uhalisia.
Amesisitiza juu ya umuhimu wa wawekezaji na wafanyabiashara kulipa kodi na kuwataka mawaziri wa kisekta kuzingatia maoni yatakayotolewa na washiriki wa jukwaa hilo, huku akiwasihi washiriki kutoa michango itakayoibua na kuongeza mapato ya serikali bila ya kuwaumiza wafanyabiashara na wawekezaji. Akimkaribisha Makamu wa Rais, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema taifa bado linakabiliwa na changamoto ya matumizi ya mashine za EFDs na kuainisha mbinu mbalimbali zinazotumiwa na wafanyabiashara katika kukwepa ulipaji wa kodi.
Ulipaji wa kodi kwa hiari, hasa matumizi ya mashine za kielektroniki na utoaji risiti, bado ni mdogo na unakumbana na visingizio vingi mno.
Awali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema kwa sasa Tanzania ipo katika nafasi nzuri ya kupokea wawekezaji kutokana na maboresho ya sheria, sera na kanuni yaliyofanyika yakilenga kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji.
Katika maboresho hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, maboresho 416 kama asilimia 64 hivi yalilenga kuweka mazingira bora ya biashara na uwekezaji nchini.
Dr. Juma Malik ni Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Zanzibar amesema ushirikiano kati ya vituo vya uwekezaji vya TIC na ZIPA umesaidia kutatua changamoto za kikodi, huku mtendaji mkuu wa taasisi ya sekta binafsi Raphael Maganda akishauri TRA namna bora ya kuongeza wigo wa ukusanyaji wa kodi.
TIC pamoja na ZIPA kule Zanzibar, kutokana na ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kwa pamoja, unasaidia sana katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo za kikodi na zile ambazo si za kikodi.
Falsafa moja ya kodi ni kuwa hauwezi ukatoza kodi umaskini. Hata watu wawe na moyo wa kiasi gani, kama hawana mapato hawawezi kulipa kodi. Ni muhimu kuvutia uwekezaji mpya nchini, kwani ndio njia endelevu ya kuongeza kodi.
Kongamano la Kodi na Uwekezaji ni la siku mbili na linalenga kukusanya maoni ya wadau ambayo yatatumika katika mchakato wa bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata. Amina Juma, ZBC, Dar.